Hapa ndipo lilipo lango kuu la kuingilia kituo kikuu cha mabasi cha wilaya ya Mbinga. Uwepo wa bendera hizi hapa unaashiria umoja na mshikamano wa wakaaji wa eneo hili, hasa madereva bodaboda ambao wanaegesha pikipiki zao katika lango hili. Tuachane na hayo. Najua unatambua mwaka huu tunataraji kuwachagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari vyama mbalimbali vimesimamisha wagombea ambao watapeperusha bendera katika nafasi hizo. Kwa kipindi kirefu sasa, wanawake wamekuwa wakipewa nafasi kidogo au kukosa kabisa uwakilishi katika nafasi hizo za uongozi kwa baadhi ya maeneo. Jimbo la Mbinga mjini lenye jumla ya kata 19 ni kata tatu pekee zimesimamisha wagombea wanawake kutoka katika vyama vya CCM na CHADEMA. Big Star TV imezungumza na baadhi ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Mbinga kutaka kujua, je, wao wana mtazamo gani juu ya wanawake kuwa viongozi hasa kisiasa?
Hilo nilikuwa naona ni wazo zuri, hata serikali yetu imejitahidi hao wanachagua viongozi au wananchi kwa ujumla, kwa pia wanawake nao wanaweza katika kushika madaraka makubwa ya nchi. Nimeona hata kuna viongozi wengine Liberia ishawahi kutokea, Malawi akatokea rais mwanamke, ila naamini wana uwezo mzuri wakafanya kazi safi na hatutakuwa na tatizo lolote. Kuna watu wengi wanahisi wanawake wana mapungufu, nchi haitaenda vizuri, lakini mimi nawatoa wasiwasi ni kwamba hao wamama au wanawake ujumla nao wanaweza.
Yaani jamii inaamini kuwa kwamba mwanaume ni kiongozi bora zaidi. Mwanamke akiwa ni kiongozi huwa haaminiki, yaani watu wengi hawawaamini wanawake kulingana labda kama hivyo wanavyosema wanawake ni kiumbe dhaifu. Napenda niambie jamii kwamba mwanamke ni kiongozi mzuri, na mwanamke ukimwamini, ukimpa madaraka, mwanamke anaweza.
Ni vema kwa sababu kipindi hiki tumeona nafasi za ngazi ya juu, wanawake wengi wamefanya vizuri. Tunaye makamu wetu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona anafanya kazi nzuri sana sana sana. Tunaye mama yetu waziri wa elimu Joyce Ndalichako, tunaona naye anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia tunaye mama yetu waziri wa afya, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia tunaye mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, tunaona naye anafanya kazi nzuri sana.
Theresia Kolosi ni miongoni mwa wagombea wachache wanawake ambao wamepata nafasi ya kugombea udiwani katika kata mbalimbali zilizopo katika halmashauri ya mji wa Mbinga. Yeye ni mgombea udiwani kata Bethlehemu, halmashauri ya mji wa Mbinga kupitia chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, na yeye anasema iwapo atachaguliwa kuwa diwani wa kata hiyo atahakikisha wanawake wanapata mikopo ambayo inatolewa na halmashauri, kwa kuwa kwa sasa ni vikundi vichache mno ambavyo vinanufaika na mikopo hiyo.
Vipaumbele vyangu kata ya Bethlehemu, wakinipa kura wananchi wa Bethlehemu za kutosha, nitahakikisha Bethlehemu ina maji, umeme, barabara, elimu na afya. Nitahakikisha nimeunda vikundi vya wanawake, kuna hela zao halmashauri zile 5%. Kama niliposema, nitashauri halmashauri yangu, nitaunda vikundi vya wanawake na hela zao zipo halmashauri 5% zile hazina usumbufu, nitahakikisha wamezipata.
Kutoka Mbinga, Anthony Komba, Big Star TV.